Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo ni trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Ray C pamoja na Harmonize. Ray C amekuja kumsifia msanii Harmonize baada ya kuwa ametoa albamu yake ya High School. Maana ulikuwa ni usiku wa kuamkia leo, ile saa 6 tu ilipofika Harmonize akafanya mambo yakawa ni ya moto zaidi. Ule usiku yeye kule alikinukisha bonge ya party vitu kama vile. Mambo yalikuwa ni burudani sana, mambo yalikuwa ni yente yente, mambo yalikuwa ni mrua. Hebu tuangalie kwanza video kabla ya ufunguzi wa albamu ya Harmonize, na Ray C akaja akatoa neno baada ya Harmonize kuwa amerusha pia neno na kusema kwamba haters wanaumia. Kama
Tito, this is original Tanzanian sound. The motherfucking hell! Let me take it out to the world. Where your ma? I can't believe this.
hivyo tuangalie video. Hapa akaja akisema Harmonize akaandika kusema kwamba haters will hate cause, kwamba wale wenye chuki watachukia kwa sababu mimi ni mzito sana na sina muda wa kupoteza. Novemba 5 iko hapa tayari, High School is out in all digital platforms. Kwa hiyo kazi yako ni kwenda learn, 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 link in my bio. Good morning class. Endeleeni kuenjoy mziki mzuri sana. Ray C akaja kusema kwamba nilikuwa nasubiri upasue hizo chupa mbili utoboe macho ila hajatoboka wala nini. 1K bro. Uko vizuri sana brother. Hongera, hongera pia kwamba nilikuwa nasubiri upasue hizo picha, hizo chupa mbili zikutoboe macho lakini haujatoboka macho wala nini. Hongera sana brother, albamu nimeielewa, albamu kali sana. Huyu anasema kwamba Ray C humpendi huyu Makonde Chali. Humpendi huyu Makonde Chali. Unasema kwamba Ray C nimecheka sana. Unasema kwamba Ray C, kwa hiyo ulitaka awe kipofu sio? Unasema kwamba Ray C, sasa wewe utafaidika nini endapo akiwa kipofu? Acheni wivu wa kipumbafu nyie. Unasema kwamba Ray C, mhehe unamuelewa sana Makonde, sema basi tu. Unasema kwamba Ray C, tokea uliponusurika kuwa teja umekuwa kama mlopokaji hivi mshari sana. Sasa akitoboka macho nafaidika nini? Chuki za kipumbafu. Unasema kwamba dada jamani, unasema kwamba Ray C, tunachojua unampenda teacher ila hutaki tu kujionyesha roho. Unasema kwamba kutoboka Ray C, hukutoboka wewe uliyekuwa unalala Kinondoni vibarazani American Chips phew, unamwombea mabaya Harmonize, hautafanikiwa hata siku moja, wala hawezi kuwa hivyo kama unavyofikiria wewe. Unasema kwamba yani huyu anadhani wa TZ tumemsahau ujinga wake ule wa kuokotwa na madefender usiku, leo naye anakuwa kumkosoa mtu kwa jamani, ila hii dunia hii ni hatari sana. Huyu anasema kwamba tuachie hamo wetu wewe mpuzi mkubwa Ray C. Anasema kwamba Ray C, wenye majungu na roho mbaya sio kwetu tu hata kwetu, hata sio kwenu tu hata kwetu hapo. Ashakuimba marehemu Sam wa Ukweli kwamba wenye majungu na roho mbaya sio kwenu tu hata kwetu wapo. Unajua wapiga ndele vitu kama vile sio kwenu tu hata kwetu wapo. Sasa hapa Ray C lakini mnafahamu ni rafiki yake na Harmonize sana, mara nyingi waga anamsifia, anasema kwamba boy unakuja unajitahidi sana. Na nahisi hapa alikuwa anaongea just like kama vile utani, jokes tu zile, lakini mashabiki wa Harmonize wamechukulia kama ni serious issue kwamba Ray C alikuwa anaombea Harmonize apasue zile chupa zimchome machoni awe kipofu. Sasa wamechukia sana, hawajapenda. Anasema kwamba huu mwaka ni wa Harmonize. Anasema kwamba Ray C, dada, kumbe huku ukuponaga vizuri eh? Mbona muombea mwenzako mabaya? Acheni chuki nyewe wanawake. Wasi kwamba Ray C, dada una shida gani lakini? Wasi kwamba okay, Rehema mbavu zangu mimi. Wasi kwamba mimi nadhani kaongea kama utani kwa sababu huyu Ray C na yeye ni timu hamo kabisa. Sasa punguza shobo wewe Ray C, acha kujifanya unampenda Harmonize kinafiki. Wasi kwamba dadangu Rehema Chalamila, wewe uko vizuri sana. Wasema kwamba Wasafi asheni papara, alikuwa amesha acheni papara. Wasema kwamba Ray C, wewe ni mshenzi sana, unamwombea apate upofu ili weje. Wasema kwamba mafi wewe mpuzi mkubwa. Wasema kwamba yangetoboka ungepata faida gani? Wasema kwamba labda hiyo chupa angeingiza kwenye hiyo. Sasa kwamba Ray C, ila Rehema mchokozi jamani, Konde kufanya nini jamani, mtoto wa watu.
Teja bana, sasa kwamba unazeeka vibaya sana, tumia muda wako kumwabudu Mungu. Sasa kwa nini kwani kuna sema kwani kuna mengi uliyopita kuyaona, dunia umeiweza. Wasema wewe mwenyewe tulikuwa tunakusubiri ulivyokuwa teja, tulikuwa tunakuambia ufe. Jamani, watu wana mambo. Lakini hizo ni baadhi ya comments za watu wakiendelea kushusha kwa Ray C. Baada ya Ray C kwa amesema kwamba alikuwa anangojea zile picha, zile chupa alizoshikilia Harmonize azipasuke alafu zimtoboe macho. Sasa mashabiki wa Harmonize wamemind sana, wanasema kwamba kwa hiyo maana yake unamuombea mabaya dada, ndugu yetu. Kwa hiyo dada yetu unakuwa na roho mbaya kiasi hicho, mpaka unamwombea Harmonize aweze kuumia macho ili ufaidike nini sasa? Faida yako ni nini baada ya hapo? Huyo anasema kwamba, huyo akaja kusema kwamba Ray C, kwa muonekano huyu mtoto humpendi hata kidogo kutoka moyoni mwako kabisa. Inadhihirisha hili swala. Humpendi, ila sio vizuri jamani. Huyu ni Mtanzania mwenzako. Unasema kwamba Ray C, chawa Harmonize, dunia inaenda kasi sana aisee kwa sasa. Unasema kwamba aisee mimi nimeelewa sana aisee, uchawi aisee, huo ni uchawi kumwambia mwenzako mabaya. Kwa nini umwambie mwenzako mabaya wakati ni binadamu mwenzako? Kwa hiyo akipata kipofu wewe unafaidika nini? Hebu acha hizo wewe Ray C, kuwa na adabu, kuwa na heshima pia. Unasema kwamba haya bana, dada Ray C kutokea huko Paris, yuko Faransa, tunafahamu harakati zake huko za maisha yake shamia kule. Unasema kwamba albamu hii ni ya moto sana, hata mwongee vipi nyie haters lazima mtaumia sana. Albamu hii ni ya moto moto tena moto sana, hata mwongee vipi hamwezi kuishinda. Unasema kwamba Jesh, you are the teacher of East Africa music, Konde Boy for everybody. Unasema kwamba mbona sielewi una scream kwa sababu ipi? Unasema kwamba I'm wait bro. Unasema kwamba congratulations Harmonize, album so dope. Mdomo featuring Ibra, ngoma nimeelewa sana. Huyu anasema kwamba hatari kaandika mambo ya ajabu. Anasema kwamba wewe jamaa Mondi umwezi kwanza kuimba kwenyewe hujui, na ndio maana uliondoka WCB baba, ungekuwa na kipaji chako bure pale, kwa sasa wewe ndio Tanzania. Ise. Lakini nikajitahidi sana. Anaandika kwamba wewe jamaa Mondi humwezi, kwanza kuimba huwezi. Ndio maana uliondoka pale WCB baba, wangejua kipaji chako bure pale wangeua se. Kase. Unasema kwamba let us enter in the class teacher, wewe ni hatari sana kaka, albamu hii unaifurahia peke yako na timu yako. Mimi naona ni bora ukaimba taarabu tu, maana mipasho mitupu sana, unaongea tu, umewachamba watu kwenye albamu yako na hakuna chochote cha maana ambacho umeimba. Kwa hiyo ni bora ungefanya vitu vingine. Hao ni mashabiki kutokea upande wa pili wanakuambia albamu ye haina mzuka wote. Wanasema kwamba no hate, no one hate you, wache mafumbo brother, hakuna anayekuchukia. Hii ni dunia tu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa, tunakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.